Watu wote tumewakawiza, lakini sio sisi, ni ndege imechelewa. Nafikiria sina mambo mengi sana ya kuongea. Wakocha ukianza kuongea sana watu wanakusubiri uwanjani. Nafikiri ndipo mnatusubiri sisi coach. Nafikiri patatambulishwa na wengine wamesahau kusema hapo wa goalkeeper. Tuje tufanye kazi. Ndio kimetuleta, tumetoka kilomita nyingi sana Burundi. Hapa Mohamed tunachangia jina. Jina langu kwa urefu naitwa Irambona Masud Juma Mohamed, na yeye ni Mohamed. Maana tunachangia jina na tunachangia kazi. Ndio mara kwanza namuona. Ndio mara kwanza, lakini maisha yangu mimi mtu tunakutana najua kama tutafanya kazi nzuri juu sisi wote tunakuja kusogeza timu ya Dodoma Jiji mbele. Ni hicho tu. Kama mna maswali, najua mna maswali mengi, mtaifikisha wapi sijui nini. Sikuja kubeba kombe ya ligi, nisiwadanganye. Lakini tunamwomba Mungu atusaidie tutoe timu fasi ilikuwa, tusogeze mbele. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, nafikiria nashukuru na mwalimu alikuwa yuko, simfahamu, lakini nafikiri na miaka mingi mko naye.
Miaka 3.
Kama ni miaka mitatu, maana yake pako kazi nzuri alifanya tena kubwa. Kubwa tena sana. Lakini unajua hizi kazi zetu leo huko kesho huko. Kama vile mtu mwili, leo huko mzima, unaweza kusikia fulani ameumwa. Hivi timu inaumwa ndio amekumbuka kuja kuna nini, lakini alikuwa hajaona kama inaumwa. Lakini namshukuru, mimi nakuja kuendelesha pale penye ameishia. Kuna vizuri alifanya mpaka miaka abaki miaka mitatu. Juu ni mara kidogo sana kuona kocha. Nimeishi Tanzania hapa sijaona kocha anaika miaka mitatu kwenye timu. Nilikuwa Simba niliona kila ukifungwa mechi mbili umesha kufukuza. Lakini kama amekaa miaka mitatu maana kuna kazi nzuri alifanya. Tunakuja sasa kuendelesha pia ifikie. Ni hicho tu peke yake. Nawashukuru sana.
Na maswali mwalimu?
Mimi swali langu la kwanza naanzia.
Alafu nilikuwa na hamu ya kwenda pangine. Unajua timu kubwa zina pressure nyingi. Nende kwanza timu ya kawaida yenye haina pressure, lakini hii ina pressure zaidi kwa sababu iko katikati, iko mwisho katikati. Unasikia lazima tu mechi ya kwanza lazima tuanze kwanza kupandisha. Alafu tunaanza na game ngumu. Hatuchezee nyumbani. Unajua ukianza nyumbani inakuwa ni ile afadhali morale ya kiwanja wa shabiki. Tunaenda tena kiwanja kingine sijakiona hata hicho kiwanja. Ndio mara kwanza nafika. Sijui kikoje. Sijui mchezaji hata, yani mimi nakamata jina la mtu mmoja tu. Goalkeeper Shehe, nilisikia namuita Shehe basi. Maana ndio maana Bwana Mohamed yuko hapo juu tusaidizane, anipe information. Yani itakuwa kazi ngumu juu sijui mtu, alafu kupanga na style ya kucheza na kiwanja na wachezaji na vile unajua kitu kimoja chenye nafikiri acha niwape siri. Ile wakati nakuja hapa vile mnanifurahia mnanipokea. Hicho ni cha lazima sana kwa mawili. Nitakiona uwanjani, nikiona pako ile furaha, hata maagizo nitatuma yatakuwa rahisi ku.
Nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia pumzi na sasa hivi tumekutana hapa. Lakini pia nawashukuru viongozi wa Dodoma Jiji ambao wamefikiria tena nastahili kuja kumsaidia mwalimu. Pia namshukuru mwalimu kwa kukubali kufanya kazi na mimi. Jambo jingine katika swali lililopita, nimekuwa nikifahamu Dodoma Jiji tangu inaanzishwa. Nadhani wengi mnafahamu, na nimekuwa nikifuatilia Dodoma Jiji kila wakati inapocheza mechi Jamhuri Stadium, hata inapokuwa inacheza mechi zile za kwenye TV. Kwa hiyo katika swala la kuitambua timu, alhamdulillah mimi kiasi fulani nafahamu, naweza nikamsaidia mwalimu kumwelekeza. Na hata jana tulipofika, niliwaambia wachezaji tunawashukuru walimu waliotangulia. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Kazi kama alivyosema mkuu wangu hapa, walioifanya walimu kwa miaka mitatu lazima tuiheshimu. Na kile walichokifanya lazima tukiheshimu. Wachezaji waliopo wamewasajili ni wachezaji wazuri, tumefahamu wana skills za kila aina. Sisi tunakwenda kuangalia pale walipoishia wenzetu tukaendeleze. Kwa hiyo tuwatoeni shaka. Kazi hiyo mimi nilianza jana, lakini nilifika kwa ajili ya kuiangalia timu kuweza kujua wana mahitaji gani mbali na yale ambayo nilikuwa nikiyaona katika TV. Of course jana tumeona vizuri, Alafu baadhi ya vitu tumekaa leo darasani tukajadiliana nao ambavyo ninavyo hapa, nitamkabidhi mwalimu ile background ambayo tumeikuta. Kwa hiyo kuanzia pale sisi tutapandikiza kile ambacho mwalimu atakuwa amekuja nacho. Kwa hiyo cha mno, naomba sana ushirikiano kutoka kwenu, kama alivyosema katibu, timu ya kwetu sote, watu wa Dodoma. Support yenu wananchi wa Dodoma ndio itakuwa kwenda kusaidia kutoka hapa tulipo turudi kule juu, ikiwezekana tufanye vizuri zaidi. Asanteni sana.
Tujibu hivi. Walimu amekuja kwa ajili ya kazi ya kufundisha timu, lakini sisi wote kwa pamoja tunao wajibu wa kumsaidia mwalimu. Ndio maana tukamleta kocha msaidizi Mohamed Muya, kwa maana atamsaidia technically. Timu anaifahamu, kama ni videos zipo wenyewe watakapoona inafaa. Lakini sisi wote tuta rescue, yani tutakuwa close na walimu kuhakikisha kwamba hakuna changamoto. Kwa hiyo kama anahitaji msaada wa kuona video, kukutana na wachezaji, wote atakapoona yeye inafaa, ili aifahamu timu kwa haraka na kwenda kumachua. We are ready, na ndio wajibu wetu.
Acha nimjibu na mimi niongeze kidogo.
Yeah.
Unajua wazee wa zamani walikuwa wanakupa mke na wewe hujamjua, unajua? Lakini unafika ndani mnapendana. Usijali, ni mpira tutaangalia.